Hujambo mtazamaji wa kipindi kizuri cha Youth Junction kinachokujia siku ya Jumatano kuanzia saa 3 kamili usiku hadi saa 4 kamili usiku kupitia channel ya Habari Maalum, na inapatikana katika kingamuzi cha Azam TV channel namba 12 na kingamuzi cha StarTimes channel namba 126. Na pia unaweza kutufuatilia katika mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook pamoja na YouTube kwa kuandika Habari Maalum TV. Naam, leo tupo Ibus Msewe tukiwa na wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, klabu ya EMC UDSM, tukijadili mambo mbalimbali, na siku ya leo tuna mada mezani inayosema utandawazi athari zake chanya, ikiwa ni mwendelezo wa kipindi kilichopita ambacho tulikifanya wiki iliyopita. Tulizungumzia athari chanya za utandawazi katika mambo mbalimbali ikiwemo uchumi, kukua kiroho pamoja na kimwili na mambo mengine. Na leo tuko na baadhi ya wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, klabu ya EMC, watatuelezea na kutuambia athari chanya za utandawazi katika upande wa mahusiano. Kabla hatujaanza kipindi chetu, ninaomba tutajitambulisha na nitatambulisha watu ambao niko nao hapa. Karibu sana. Tukianza na pale mwanzo.
Chuo Kikuu cha Dar es Salaam nikiwa nasoma masomo ya uchumi.
Wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, nasoma Bachelor of Science in Food Science and Technology. Pia ni mwenyekiti wa klabu hii ya EMC UDSM. Asante.
Ni mwanafunzi wa mwaka wa tatu Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Ninasoma shahada ya awali katika diplomasia na historia za jeshi. Nipo hapa kama mjumbe kuelezea namna gani utandawazi una athari chanya katika swala zima la mahusiano.
Naitwa Bushi, ni mwanafunzi wa mwaka wa pili katika masomo ya mafunzo pamoja na uchumi, lakini pia ni makamu mwenyekiti katika klabu yetu nzuri ya EMC.
Na ndiye katibu wa klabu hii nzuri ya EMC UDSM. Na leo tutakwenda kuanza athari chanya za utandawazi katika upande wa mahusiano. Nikianza na mwenyekiti wetu wa klabu ya EMC, unazungumziaje athari chanya za mahusiano katika upande wa utandawazi?
Asante ndugu mtangazaji, pia katibu wa klabu hii ya EMC. Naweza nikasema kwamba zipo athari chanya za utandawazi katika jamii. Na wiki iliyopita tuliweza kuelezea ni athari gani ambazo ni chanya na hatujawezi kuelezea zile ambazo ni negative kwa sababu mbili ambazo nitazitoa ili niweze kuelezea katika mahusiano. Sababu ya kwanza ni kwa sababu tunajua kwamba kimnungiacho mtu ndicho kimtokacho. Kwa tukikuelezea, watu wengi wamekuwa wakielezea athari negative kwamba utandawazi unakuwa na madhara, unakuwa na vitu fulani, unakuwa unasababisha tabia mbaya, mamonyoko wa maadili. Lakini sisi tunakuja kwako kukuelezea kwamba utandawazi unasaidia katika kujenga jamii. Lakini pia kitu cha pili, tunataka tumuoneshe kijana kwamba zipo faida ambazo atazipata akiwa anaendelea na utandawazi huu. Niende moja kwa moja kwenye mada inayosema athari chanya za utandawazi especially kwenye mahusiano. Mahusiano ni kitu ambacho ni complex sana. Ni mahusiano ni vitu ambavyo vina involve watu wengi sana. Kuna mahusiano ya ndugu na ndugu, kuna mahusiano ya mtu na mtu, lakini kuna mahusiano ambayo wengi vijana wanaweza akawa wanayafikiria. Lakini mimi nianze kwenye mahusiano ya familia. Kupitia utandawazi kumekuwa kuna improvement ya mahusiano katika familia, sawa? Hata kama mimi nipo, kwa mfano mimi niko Dar es Salaam, lakini kuna muda kupitia WhatsApp group na uwezo wa kuzungumza na familia yangu nyumbani kupitia, nikapiga voice video call, nikaonana na wenzangu. Maana yake utandawazi umenisaidia kudumisha mahusiano. Hata kama mtu yuko nchi za nje, hata kama yuko wapi, bado naweza nikazungumza naye. Ndio hivyo. Kwa mahusiano yangu na familia yangu kwanza kabisa yameendelea ku be improved kwa sababu ya utandawazi. Lakini jambo la pili kwenye familia, kupitia mahusiano utandawazi tumeweza kudumisha mahusiano kwa kuelewa familia nyingine zinafanya nini. Mimi nikiwa hapa naweza nikaangalia kwenye simu yangu nikataka kujifunza kitu fulani, si ndio hivyo? Mamangu akataka kujifunza kitu fulani, si ndio hivyo? Upishi, namna ya kulea watoto, si ndio hivyo? Shule gani nzuri, anaangalia alafu anakuja kufanya mpaka mtoto unajifiri happy, si ndio hivyo? Hicho chote ni kwa sababu ya nini? Ya utandawazi ambao unanipelekea mimi kuwa na mahusiano bora.
Asante ndugu mwenyekiti, umeelezea athari chanya za utandawazi kwenye upande wa mahusiano ya familia. Ni kweli utandawazi unasaidia familia kuwa na mahusiano bora.
Kwa hapo unazungumzia kwa upande wewe uko mbali lakini familia yako iko karibu, unaweza kuwasiliana na familia yako. Sasa nikirudi kwako dada Furaha, unazungumziaje utandawazi? Unasaidiaje familia kwenye upande wa malezi ya mtoto? Yaani nikizungumzia malezi ya baba na mtoto, mahusiano ya baba na mtoto na mahusiano ya mama na mtoto.
Asante mwongoza mada. Naweza nikasema mahusiano yanawasaidia watoto kwenye swala zima la malezi kama wazazi, kwa sababu tunaona kutokana na utandawazi vifaa mbalimbali vimekuwepo kama vile padi za kuchezea, laptop za watoto kwa ajili ya kujifunzia, ambapo hivyo ndani yake vina magame, vina katuni ambazo hizo katuni zinamsaidia mtoto kwa namna moja ama nyingine awapo nyumbani kujifunza. Pia tumeona kupitia hata television kuna channel za watoto. Sasa zile channel za watoto mara nyingi zinatoa mafundisho kama Akili and Me, Akili Akili, kuna nyimbo, kuna katuni. Zile pale zinamsaidia mtoto kuweza kujifunza namna gani anaweza akasoma, namna gani anaweza akachora, namna gani anaweza akajifunza namna ya kuishi na jamii, hususan kwenye swala la kusalimia, mavazi. Kwa kumbe kupitia utandawazi unawasaidia wazazi kuwafundisha watoto, au utandawazi unawasaidia watoto kujifunza muda ambao wazazi wapo kazini au kwenye majukumu mengine ya kawaida. Asante.
Asante sana. Ndugu mtazamaji, nadhani unaendelea kupata kitu kupitia hii mada, na sasa tutaelekea kwa mjumbe mwingine, ataelezea namna gani utandawazi una athari chanya kwa upande wa mahusiano ya familia na jamii, familia na taifa lake pia. Karibu.
Asante sana, nashukuru sana ndugu mwongoza mada. Nipende kwanza kwa kusema kwamba utandawazi, tunapozungumzia utandawazi ni jambo pana sana, na tunajua kwamba utandawazi, miongoni mwa vichocheo vikubwa sana vya utandawazi ni ukuaji wa sayansi na teknolojia. Kwa hiyo tunapoangalia familia, tunapoangalia jamii na tunapoangalia dunia kwa ujumla, tunatakiwa tuangalie kwa jicho la kuangalia ni namna gani teknolojia na ambavyo imeathiri kwa upande wa mahusiano katika familia. Kitu cha kwanza, kama familia tunajua ya kwamba ziko simu ambazo tunaziita simu janja, lakini pia iko mitandao mbalimbali ya kijamii ambayo unaweza kukuta Instagram, YouTube, Facebook, iko mitandao ya kijamii, lakini pia kuna wepesi wa kusafiri kutoka sehemu moja kwenda nyingine, kwa sababu tunafahamu kwamba utandawazi ni sawa na kuona dunia ni kama kiganja, dunia ni sehemu ndogo, dunia ni kama kijiji. Kwa hiyo pia tunapozungumzia utandawazi tunazungumzia vitu kama hivyo kwamba ni vyepesi. Mtu akisema naenda Marekani ni swala la masaa tu, sio swala tena la kutumia nguvu au nini, ni kwa sababu ya utandawazi. Kwa tunapozungumzia familia tunajua kabisa kwa upande wa familia utandawazi umesaidia sana, umeendelea kudumisha mahusiano kwenye familia. Kwa mfano kwenye familia zetu wako watu ambao wamebahatika kusoma nje ya nchi. Kuna watu wanasoma Marekani, kuna watu wanasoma Uingereza, kuna watu wanasoma Canada, na familia zao zipo Tanzania na bado wanaendelea kuishi, wanaendelea vizuri na wanawasiliana vizuri kabisa. Mawasiliano yao ni mazuri kabisa. Wakati mwingine kutembeleana ni vyepesi. Mtu anaamua tu kwamba sasa hivi natakiwa niende kumtazama mwanangu Marekani. Tumeshuhudia ziko familia za namna hiyo, lakini yote ni matokeo ya utandawazi ambao tunajua unachochewa sana na maendeleo ya sayansi na teknolojia. Lakini pia tukija upande wa jamii, katika jamii tunajua kwamba kwenye jamii kuna mambo mengi. Katika jamii kuna mambo ya kisiasa, katika jamii kuna mambo ya dini, religion. Hayo yote ni mambo ambayo yanahusiana na jamii. Sasa tunapoangalia upande wa jamii tunakuta kuna mambo mengi sana katika jamii. Kitu cha kwanza ambacho tunakikuta kwenye jamii kama siasa, yako mambo mengi ambayo tunajua. Tunajua kwa mfano vipo vitu vingine ni vya kawaida lakini ni vya kijamii. Kwa mfano kama juzi tunasikia Mama Samia kaita watu kwenda kula iftari Ikulu. Ni vitu ambavyo hatukujua, lakini kwa sababu ya mitandao ya kijamii, kwa sababu ya utandawazi uliopo, tunapata kujua vitu gani vinaendelea, wakati mwingine vinatufurahisha. Kwa hiyo utandawazi umeendelea kuleta mshikamano, umeendelea kuleta kujua nini kinaendelea kwenye nchi. Hata ukiulizwa kitu unajua, kama ni mfuatiliaji wa mitandao ya kijamii utajua kitu gani kimetokea Dodoma wakati upo ndani kule kijijini kabisa, utajua nini kinaendelea. Lakini kwa upande wa taifa kwa ujumla tunaona kwamba hotuba za viongozi, na sio viongozi tu hapa. Tunaweza tukawa hapa lakini tunajua nini kinaendelea Marekani. Tunajua rais wa Marekani kazungumza nini, tunajua rais wa wapi kazungumza nini. Hiyo yote ni matokeo ya teknolojia. Kwa hiyo kwa upande wa jamii na kwa upande wa taifa kwa ujumla, upande wa utandawazi umekuwa na athari chanya Tunabahatika kujua vitu vingi. Kuna mtu anaweza akakuelezea hapa kuhusiana na kitu na tetemeko ambalo tunasikia limetokea Taiwan. Kama ni mfuatiliaji wa vyombo vya habari utajua kwamba kuna kitu kimetokea kule. Kwa hiyo tuna kupitia utandawazi yako mambo mengi sana ambayo tunayapata kama familia, tunayapata kama jamii kwa ujumla. Asante sana.
Ndugu Laison. Tumekuwa tukilalamika, tumekuwa tukijiuliza sana kuhusiana na swala la utandawazi. Kwa nini watu wengi wanaharibika, watoto wanaharibika kupitia utandawazi? Nikirudi kwa ndugu yetu makamu mwenyekiti, tunazungumziaje upande wa kuharibika kwa watoto na mahusiano yanahusianaje na utandawazi? Watoto yani kitendo cha watoto kuharibika kitabia na kimaadili yanahusianaje na utandawazi?
Okay, sawa. Asante sana kwa nafasi ulionipa. Kwa kweli katika eneo la namna gani utandawazi unaweza kuathiri mahusiano hasa ya mtoto pamoja na mama au na wazazi wake, yana athari kwa namna ya tofauti kwa kweli. Cha kwanza, kuna kuwepo na pale ambapo mzazi anamruhusu mtoto kutumia labda simu kupita kiasi na bila kumsimamia au kufuatilia, inaweza kuathiri kwa namna moja ama nyingine. Unakuta mzazi anampa mtoto baada ya kutoka shule amsimamie kwenye mambo, labda ukija usome ufanye hivi na hivi na hivi, unakuta mtoto akishindwa kumsimamia, unakuta mtoto muda mwingi anatumia kwenye televisheni, na unakuta asikumsimamia vizuri, unakuta anafuatilia mambo ambayo hayamjengi kama yeye, anafuatilia video za ajabu ajabu. Kwa namna moja ama nyingine inaweza kuharibu mahusiano mazuri ya mzazi na mtoto. Kwa sababu gani? Kwa sababu kama mtoto akifuatilia mambo kama yale, kuna uwezekano mkubwa wa mtoto kuharibika kitabia. Na msingi mkubwa wa mtu kufika hapa, mimi mpaka sasa hivi nimefika hapa, familia yangu, familia ndo kitu cha msingi sana mpaka kunifikisha hapa. Na unavyoona mtu jinsi alivyo leo, jinsi anavyotembea, anavyoenenda, familia yake ndio imemwathiri kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo mzazi usipokuwa makini na mtoto wako kumsimamia kwenye eneo la simu labda hizi kumpa, unakuta mzazi anampa simu mtoto hajafikisha hata miaka fulani au kuna uwezo fulani hajapata kusimamia, lakini anampa simu na bila yeye kujisimamia, ni hatari sana kwa mtoto, na inawezekana mtoto akaharibika kwa namna ya ajabu, kwa sababu kwenye utandawazi hakuna limit, kila kitu kiko kule, chochote unachokihitaji kiko kule, na mtoto ukishindwa kusimamia ni hatari sana kwa mtoto.
Asante. Nikirudi kwako dada Fla, wewe ni mama ujae. Mimi na wewe hapa tuko, mimi na wewe ni mama ajaye. Na natumaini kuna ndugu yetu kule mtazamaji anatuangalia, ni mama ajaye, anawezekana pia ni mama kwa wakati huu. Unadhani utandawazi una mchango gani kwa wamama, kwa wanawake kwenye ulezi wa mtoto? Inawezekana kabisa mzazi akatumia utandawazi na ukamsaidia kumlea mtoto katika njia ambazo zinaweza zikamfikisha mahali fulani. Karibu.
Asante ndugu mwendesha mada. Kwa upande mwingine naweza nikasema kwamba tunaposema kwamba namna gani utandawazi unaathiri kwenye malezi ya mzazi kwa mtoto, ni pale ambapo mzazi mama hususani anawekeza muda mwingi kwenye masuala ya utandawazi badala ya kuwekeza kwenye namna sahihi ya kumlea mtoto. Unakuta mama yupo bize, kabla Waswahili wanasema kwamba kabla ya kuamka unawasha data, kabla ya kupiga mswaki unawasha data. Kwa unamkuta mama kabla hajafanya majukumu yake yanayompasa malezi, kuangalia watoto, je, wameamka salama? Je, wamefanya majukumu yao, wamejiandaa, wameenda shule, au kama wapo nyumbani, ameratibu kazi za watoto kwa siku nzima, kuwapangia kazi kama ni kufua, kudeki, kuosha vyombo. Tunaona kwamba jamii au mama anaona kwamba namna ambavyo wazungu wanaishi kwa watoto wao, anaona ni sahihi kwa yeye Mwafrika au kama jamii ya kawaida kuadapt ile tabia, jambo ambalo sio sawa, kwa sababu unaporuhusu mzazi kuacha nafasi yako kama mama na unajaribu kukopi maisha ya wengine, humwelekezi binti. Unakuta binti sasa hivi mabinti wengi wanakuwa hawafahamu kupika. Tunaona watu wamefika vyuo vikuu vya Dar es Salaam kwa chuo advance, yupo kazini, mdada anaolewa lakini hajui kupika. Unakuta mdada anapika chapati like ya moeba, yani unakuta chapati ni ngumu, sio anapika juisi, wali anapika kama bokoboko, kitu ambacho kwenye jamii yetu wakati wa zamani hatukukiona, hatukukushuhudia. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu wazazi waliona kuna wajibu wao kukaa na binti, kumfundisha namna gani ya kulea mtoto, namna gani ya kupika, namna gani ya kuhusiana na jamii. Sasa hiyo inakuja changamoto sasa hivi kwa sababu watu wengi wanaachia mitandao iwalelea watoto. Yaani wanasema kwamba mtoto kwa kuwa yupo huru kufanya kila kitu akijafichika kwake, anaacha misingi iliyo sahihi ya kumlea mtoto. Mwisho wa siku tunazalisha wamama ambao Hawajiwezi kusimamia familia zao, ambao hawawezi kutetea, yani kukaa. Sasa hivi naona mabinti hawezi kukaa na mtoto wake, yani kukaa na mdogo wake, kulea siku nzima au kuwajibika na majukumu ya nyumbani, amechoka. Kwa sababu gani? Ya utandawazi. Kwa hiyo inakuwa changamoto kwa kizazi cha sasa hivi. Asante.
Ni kweli inawezekana kabisa ikawa na athari hasi, lakini kuna upande fulani na kuna wakati fulani utandawazi unasaidia sana kwenye upande wa malezi.
Yes, kweli kabisa.
Unalizungumziaje hilo swala?
Ya, kwenye upande wa malezi, wamama wanafaidika na utandawazi pale ambapo wanajifunza vitu vingi. Kuna vitabu, mtu anaweza akajifunza semina. Tunaona Pastor Rose Chaboka waga ana host semina nyingi za mama. Kwa zile semina ambazo watu wanakuwa wanajifunza au kupitia viongozi ambao tunawaona wanafanya mambo yao makubwa. Hata wasanii wa kawaida, kuna wasanii ambao tunaona mara nyingi waga wanawashawishi wanawake wenye ushawishi namna gani, wanawashawishi wanawake namna sahihi ya kulea familia zao. Sasa ile pale kupitia utandawazi inamsaidia hata mtu ambaye yupo kijijini, mtu ambaye yupo huko let's say ana redio na TV kujifunza. Kumbe kupitia kujifunza inasaidia kuzalisha kizazi cha mabinti ambacho wanakuwa bora kutokana na swala zima la utandawazi. Kwa utandawazi kumbe unasaidia sana wakina mama namna gani ya kulea watoto wao kupitia vitu mbalimbali.
Yes.
Asante.
Ni kweli kabisa. Nikirudi kwako mwenyekiti.
Mtangazaji, naweza nikasema mambo mawili kabla ya kuendelea, kwamba ukifanya kitu sahihi kwa muda ambao sio sahihi, bado hauko sahihi, na usipokuwa na kiasi kwenye vitu unavyovifanya bado kitakuletea madhara kwenye hicho kitu. Kwa mfano, inaweza ikawa inamsaidia, na utandawazi upo kwa ajili ya kumsaidia mtu. Yaani lengo la mtu aliyeanzisha hii utandawazi na kila teknolojia inayokuja inakuwa ipo kwa lengo la kurahisisha kitu fulani ambacho kilikuwa hakiwezekani, si ndio hivyo? Kwa mfano, simu ilikuja kurahisisha mawasiliano, si ndio hivyo? Lakini usipojua mipaka ya wewe kutumia kitu, si ndio hivyo? Maana yake kitakuharibu wewe, si ndio hivyo? Usipojua mipaka ya kukitumia hicho kitu, si ndio hivyo? Maana yake kitakuharibu wewe. Kwa mfano, kuna wazazi ambao familia zimeharibika, ndoa zimevunjika, tunaona kwenye mitandao, tunaona kwa kushuhudia kwa macho, tumeona vijana wanaharibikiwa. Kilichosababisha hapa ni mipaka, si ndio hivyo? Lakini kama laiti wangelikuwa na mipaka wangedumisha mahusiano yao. Kwa mfano, mimi nikiwa na simu yangu natumia kwenye mazingira labda kuwasiliana, si ndio hivyo? Kama sasa hivi ni mwanafunzi, natumia kufanyia kazi za shule, si ndio hivyo? Nafuatilia kidogo habari zinazoendelea, si ndio hivyo? Haiwezi kaniletea madhara. Lakini nitakavyoenda extra nisipokuwa na limit, mara nyingi muda ambao unatumika vibaya ni ule ambao uko kwenye mipango. Unajiwekea mipaka. Yaani hakikisha unapofanya kitu, mzazi unayenisikiliza leo au kijana, weka mipaka kwamba nafanya hiki kwa muda huu na kitanipa faida hii, si ndio hivyo? Lakini nilichosema mwanzo kwamba usipojua kitu gani nikifanye kwa muda sahihi, si ndio hivyo? Hautaweza kufanikiwa bado, si ndio hivyo? Elewa kwamba huu muda anatakiwa, mzazi anatakiwa aelewe kwamba huu muda anatakiwa nikae na mtoto wangu, si ndio hivyo? Nimuelekeze 1, 2, 3. Nimuelekeze kupika, tupige story, si ndio hivyo? Nijue changamoto zake anazozipata shuleni. Lakini huo muda wote akiendelea kuchati, kuchati sio kitu kibaya kwa sababu anakuwa anafanya mawasiliano, na mawasiliano ni kitu kizuri, si ndio hivyo? Atakuwa anadumisha mahusiano mazuri na marafiki zake, lakini muda huo ataharibu mahusiano na watoto wake, si ndio hivyo? Kwa hiyo cha kufanya ni hakikisha unafanya kitu sahihi kwa muda sahihi kwa kutumia utandawazi tulionao. Lakini point ya pili, kama hautakuwa na kiasi kwenye kila kitu unachokifanya, nilivyosema, kwa mfano utandawazi utakufanya uharibu familia. Kwa mfano, kuna watu wameharibu Weka, kwa sababu usipoweka kuna mahusiano pia utayavunja. Kwa sababu mimi usipoweka bando, kuna msanii anayetegemea MB aishi hataishi. Kwa hakikisha unafanya vitu vyako kwa kiasi. Ukishaweka vitu vyako kwenye hali ya standard kwamba mimi nafanya hiki kwa sababu hii, nafanya hiki kwa sababu hii, haitakusumbua kamwe na utaona mambo yako yanaenda sawa. Kwa mfano mimi let's say nitolee mfano dada yangu huyu. Leo nimemtumia message, si ndio hivyo? Tumechat kuanzia labda asubuhi mpaka saa 10. Si ndio hivyo? Sija kujiamini kwamba labda ana mtu wake somewhere, si ndio hivyo? Au mimi nimempigia simu masaa mawili au matatu, si ndio hivyo? Nimempigia masaa mawili matatu tunaongea, si ndio hivyo? Ni kitu kizuri, mimi na yeye tumeongea sahihi.
Yanayotengenezwa na utandawazi yanaweza yakatengeneza, kuna namna yanaweza yakasababisha negative effects. Lakini tukirudi, sisi tumesema tunazungumzia athari chanya. Tukirudi kwenye upande wa athari chanya, unazungumziaje upande wa mahusiano kati ya familia na watoto? Achana tu na yale ya baba na mtoto na mama na mtoto, kuna familia, tuna ndugu zetu, tuna shangazi zetu, tuna baba mdogo zetu. Kuna uwezekano utandawazi ukawa na mchango kwenye upande huu?
Asante sana kwa swali zuri. Na kwa upande wa mahusiano ya familia, hususan ndugu kama labda mjomba, baba mdogo, shangazi, uhusiano huo pia unaweza ukadumishwa kupitia mitandao ya kijamii ambayo ni matokeo ya utandawazi. Naweza nikatoa mfano. Kuna WhatsApp. WhatsApp huwa wanatengeneza magroup ya WhatsApp. Nimeshuhudia ziko baadhi ya familia kabisa kabisa, yani wana group la WhatsApp la familia, na ukiangalia mule wanazungumza mambo ambayo ni kabla, kama kuna taarifa muhimu, kama kuna ndugu yetu kapatwa na jambo fulani zuri, labda kuna harusi ya ndugu yetu, labda kuna mambo mazuri au kuna shida imetokea, imekuwa ni vyepesi wao kuzungumzia na kupeana taarifa mara kwa mara kupitia mitandao ya kijamii kama hivyo WhatsApp. Kwa hiyo kwa namna hiyo tunaweza tukaona ba mdogo atajua nini kinaendelea, shangazi aliyeko mbali atajua nini kinaendelea, watawasiliana. Lakini tunajua pia matumizi ya simu haya yametengeneza pia uhusiano huo kudumu. Kwa mfano tunajua kwamba kuna watu ambao wametoka kijijini kabisa ndani, hajui kabisa alikuwa hapajui Dar es Salaam au alikuwa hapajui mkoa fulani, katoka ndani kabisa kijijini, lakini baada ya kutoka kule karudi mjini, kaangalia namna gani anaweza akawasiliana vizuri na wazazi wake, kaandaa, akachukua smartphone ambazo tunafahamu simu janja ambazo utakuwa kuna wepesi. Unakuta ni kweli mwaka mzima hajawahi kwenda, lakini anajua fika kila kitu kinachoendelea kule. Anajua kwamba fulani kaolewa, fulani kafanya hivi, hajaenda, lakini taarifa zote kazipata. Hayo yote ni matokeo ya utandawazi, hususan kupitia mitandao ya kijamii kwa namna hiyo. Nafikiri nimeeleweka.
Asante. Mtazamaji wa kipindi cha Youth Junction, usisahau mahusiano yote haya tunayozungumzia hapa yanajengwa na kitu kinachoitwa mawasiliano. Naomba nirudi kwako makamu mwenyekiti wa klabu ya EMC UDSM. Unadhani kuna mchango gani wa mawasiliano na kujenga mahusiano ya sisi na jamii?
Nashukuru sana kwa nafasi ulionipa. Kwa kweli utandawazi ni kitu muhimu sana kwa ajili ya sisi kama sisi kujenga sisi kama watu tuliopo kuwa na Tufahamu kile kinachoendelea katika jamii. Ni muhimu sana tunapokuwa na utandawazi unasaidia kujua matukio yanayoendelea katika jamii. Katika jamii zetu kuna uwezekano wa kutokea misiba inayotokea ambayo sisi kama sisi inatupasa tushiriki katika mambo kama yale. Kwa hiyo tunapokuwa na utandawazi inatusaidia kujua kuna jambo hili, leo kuna hili, kwa sababu katikati ya jamii kuna mambo mengi yanatokea. Fulani kwenye fulani kuna hichi na hichi, lakini katikati ya jamii kuna kuwepo na mikutano inayoendelea, labda leo kuna mkutano umeitwa labda kwa ajili ya mkutano wa mfano wa chama. Bila utandawazi hatuwezi jua kama kuna mkutano wa chama unaendelea kule, hatuwezi kujua labda leo kuna chama fulani, kuna kuwa na vyama vinavyoendelea ndani ya jamii, ndani ya kijiji, ndani ya mtaa. Kupitia utandawazi tunaweza tukajua kwamba katika jamii yetu tuliopo kuna hichi na hichi na hichi na hichi na hichi, kwamba mwenyekiti wetu anasema kuna hichi na hichi na hichi. Kwa hiyo inatusaidia sisi kama sisi kuwa active, tunakuwa na effective communication kati ya sisi watu au sisi watu pamoja na jamii inayotuzunguka. Na inapokuwa na effective communication katika jamii ni muhimu sana, inasaidia hata maendeleo, kujua maendeleo ndani ya jamii yetu. Je, leo kuna hichi, leo kuna hichi, leo kuna hichi, na baada ya muda unakuta kuna improvement katika jamii yetu. Tunaposhindwa kuwa karibu na jamii kutokana na mahusiano, hatuna mawasiliano ya kutosha, ni hatari sana katika jamii, kwa sababu hatutaweza kujua kinachoendelea ndani ya jamii. Kwa hiyo hata in case wakati anatokea matatizo katika jamii, majanga yanapotokea, hatuelewi, tupo tu, inakuwa ni hatari sana. Hiyo ni hatari sana katika jamii. Tunashukuru sana.
Naam, asante. Ndugu mtazamaji wa kipindi cha Youth Junction, tunapozungumzia mahusiano ya jamii, familia na nchi yake na jamii, hatuwezi kusahau mahusiano ya watu wawili. I mean, mahusiano, familia zinajengwa na watu wawili, yani baba na mama. Lakini pia tunapozungumzia jamii, jamii hiyo hiyo inajengwa na familia ambayo imetengenezwa na hawa watu wawili. Naomba turudi kwa mwenyekiti wa EMC atatuelezea athari chanya za utandawazi kwenye upande wa mahusiano, yani ya baba na mama. Namna gani utandawazi unaweza ukasaidia kudumisha uhusiano wao? Yes, karibu.
Asante. Naweza nikasema zimekuwepo athari chanya kwenye kudumisha familia, na nashindwa kuongea sana kuhusu baba na mama. Labda niseme baba na mama ambao wanaenda kuwa baba na mama. Naweza nikaongelea baba na mama ambao wanaenda kuwa baba na mama kama mimi na hao wengine, kwa sababu nikizungumzia baba na mama naweza nisiwe na ushahidi unaodhibitika. Kwa mfano, mimi napenda tu kusema nisikazie tu kwanza, ukielewa kwa nini unafanya na muda gani ufanye, matokeo chanya utayapata. Lakini mara nyingi kinacholeta shida ni kutokuelewa unafanya nini kwa muda gani. Kwa mfano, kupitia kuna watu wameoa na wameolewa, hawajawahi kuonana physically. Kamuona Facebook tumeshuhudia au tumesikia, si ndivyo? Kamuona Facebook, kamuomba namba, wameongea, si ndivyo? Wamekuja, wameonana, ndoa imeanzia pale, tumepata watoto, familia imeanza, si ndivyo? Hicho kitu kimekuwepo pia. Kuna watu wanaendesha mahusiano mazuri kabisa yanayoelekea kwa baba na mama. Mtu yuko Mwanza, mwingine yuko Dar. Au mwingine amemwacha kule, yupo huko, si ndivyo? Kwa hiyo naweza nikasema kwamba bado utandawazi unatusaidia, si ndivyo? Hatuwezi tukafikia hatua ya familia kabla hatujatengeneza nini? Haya mahusiano haya. Na haya ni mahusiano, si ndivyo? Haya mahusiano ya mwanzo. Kwa sababu haya mahusiano mara nyingi imekuwa tu notion, si ndivyo? Kupitia mitandao ya kijamii tumekuja kugundua kwamba hata hizi semina za mahusiano, especially kwa sisi ambao ni wa Pentecost, si ndivyo? Au Wakristo, watu wa dini. Kwa sababu kipindi watu wa dini wanaleta dini Afrika, walituonesha kwamba kuzungumzia mambo ya mahusiano, mambo ya malezi kanisani ni kama sio vya kimungu, biashara ni kama mambo ya kidunia, si ndivyo? Lakini sasa hivi nikiingia hapa na nikikutana na Chris Mauki, Dr. Chris Mauki, nitaona anazungumzia mambo ya relationship, si ndivyo? Nikikutana na Dr. nani, Pastor Tony Kapora, nitakutana anaongea mambo ya relationship yanayonipeleka kwenye baba na mama. Nakutana na mama yetu Pastor Rose Shaboka, anazungumzia hayo mambo, yananipa nondo, naelewa nimtafute nani atakayekuwa mama sahihi na nisimtafute nani ambaye atakuwa mama sahihi. Kwa hiyo naweza nikasema bado utandawazi ni chachu ya familia kujengwa. Lakini usisahau usipotumia hiyo fursa. Kwa mfano mimi nikiingia mtandaoni nikamfuatilia Pastor Tony Kapora, ataniambia ni mke gani nioe na atanipa sababu, si ndivyo? Mimi nitamsikiliza, mimi sina akili, nitachambua, nitasema ukweli, si ndivyo? Ila kuna mwenzangu na mimi ambaye yeye kila siku anaangalia ndoa za wasanii zilizovunjika, mahusiano ya watu yaliyovunjika kwenye hiyo mitandao. Umeona hiyo hatari? Kwa hiyo kila siku anawaza nikiwa na huyu kesho nitaacha.
Hivyo nikiwa na wewe kesho nitaacha. Lakini mimi ambaye natumia mitandao ya kijamii kufuatilia ni namna gani nianzishe mahusiano yangu, si ndio hivyo? Ni namna gani niyapeleke mahusiano yangu, ni vitu gani nivizingatie, si ndio hivyo? Kwa sababu kila kitu tunahitaji elimu. Siwezi nikaendesha mahusiano nikiwa hapa chuo kama mtu ambaye yupo kijijini. Kijijini kuna population labda wasichana wapo wanne ndio hapo tayari kuolewa na wavulana wawili. Kwa hiyo ukiangalia pale tumebalance, ndio hivyo? Lakini mimi nipo chuoni UDSM, mjue wadada wengi na tabia nyingi, si ndio hivyo? Nisipoelekezwa ni nani nimchukue kwa wakati gani, bado nitaharibu, si ndio hivyo? Kwa utandawazi mimi naweza nikasema ni chachu, ni kuhamasisha kijana watafute wakina Tony Kapora kwenye mitandao, watafute wakina Dr. Chris Mauki kwenye mitandao, watafute wakina Pastor Rose Shaboka na wengine wengi akina Kabenda Bareti, watakuelezea ni nini ukifanye ili uweze kutengeneza hiyo familia. Lakini rudi kwenye familia hizi ambazo ni za baba na mama, kwa sababu nimetokea huko, nimeona baba na mama, nimeishi sehemu ambapo kuna baba na mama, si ndio hivyo? Utandawazi umewasaidia, si ndio hivyo? Kuna maisha fulani wanayaishi yani. Unajua familia ili ijengwe, mimi nilichokigundua kuna vitu vingi vinaendelea zaidi ya tunachokijua sisi vijana, si ndio hivyo? Mtu anaweza akapitia utandawazi akajifunza, si ndio hivyo? Namna ya kumwendo mke wake, si ndio hivyo? Anavyojua namna ya kumwendo, si ndio hivyo? Namna ya kuishi naye, namna ya kumjibu, si ndio hivyo? Mwanamke anajifunza namna gani apike, si ndio hivyo? Namna gani aipangilie nyumba kupitia tu utandawazi, anaona, si ndio hivyo? Nyumba kila siku inakuwa mpya, familia, upendo unazidi kuongezeka, si ndio hivyo? Kwa bado utandawazi unazisaidia familia. Lakini sahau, unapokuwa unatumia wewe utandawazi, elewa ni mwendo gani utumie na ni wakati gani, na uzingatie kiasi.
Sawa kabisa. Naomba nirudi kwako kaka Leison, naomba uchangie na wewe hapo alipokuwa anazungumzia mwenyekiti. Karibu.
Nashukuru sana. Kwa upande wa mahusiano ya baba na mama au baba na mama watarajiwa, utandawazi pia una athari yake au una mchango wake. Na kama tunavyojua tunazungumzia athari chanya, lakini ili tujue athari chanya wakati mwingine huwa ni vizuri kuangalia pia upande hasi kuna nini. Itatusaidia sana wakati tunaenda kuangalia matokeo chanya. Na kwa mfano kama alivyozungumza, kupitia utandawazi yako mafundisho mengi ambayo tunayapata, hususan kwa vijana. Hususan kwa vijana tunapata mafundisho mengi, hususan kwa wale ambao bado hawajaoa na kwa wale ambao tayari wamekwisha kuoa, wameshaingia kwenye ndoa. Kila itwapo leo tunapopitia mitandao ya kijamii utaona kuna posters wanatangaza, kuna seminar, kuna nini. Hayo yote ni kuhakikisha yanatokana na utandawazi. Na maana kama kusinge kuwapo na vyombo kama hivi ambavyo tunaviona leo, kama wakati wa zamani, huenda ilikuwa ngumu kidogo kujua vitu vya namna hiyo, lakini kupitia mitandao ya kijamii unakuta semina hizo na mafundisho hayo yanasambaa kote. Unaweza kukuta semina inafanyika Dar es Salaam, lakini mtu yuko Mtwara anajua nini kinaendelea. Semina inafanyika hapa, mtu yupo kule anajua nini kinaendelea. Lakini ina athari pia kwenye maisha kwa ujumla. Kwa mfano, kuna watu ambao wanaingia kwenye mitandao ya kijamii kuangalia mahusiano labda ya watu fulani ambayo yanaendelea, na hususan kwa jamii zetu, wote ni mashahidi. Watu wengi wamekuwa wakifuatilia sana mahusiano ya watu ambao wakati mwingine siwezi nikasema ni wabaya, ila mara nyingi yamekuwa yakivunjika, yamekuwa hayaeleweki, na wakati mwingine unakutana na vijana ambao wameona ni kitu cha kawaida kwa sababu ya impartation ambayo inatokea huko kwa watu ambao wanawatazama. Maana wanasema unakuwa kile ambacho umekisikia, unakuwa kile ambacho umejifunza. Kwa hiyo unakuta watu wengi wanapata kitu cha namna hiyo. Kwa hiyo kadri wanapokuwa kadri wanapofuatilia ile kitu inakuwa na athari kwao. Kwa hiyo ikiwaathiri namna hiyo, kuna wakati ambao utakuta ni kijana wa kike anaingia kwenye mahusiano ambayo wakati mwingine tunaona sio bora, ni kijana wa kiume anaingia kwenye mahusiano ambayo wakati mwingine sio bora, lakini kupitia mafundisho inawatengeneza sana. Naweza nikakupa mfano, nilikuwa nasikiliza mafundisho, kuna dada moja ambaye alikuwa anasoma IFM na kaka moja alikuwa anasoma wote IFM wote wawili. Sasa yule dada alipofika chuo kikuu akakutana na yule kaka, wakawa na urafiki tu wa kawaida. Bahati nzuri walikuwa wanasoma kozi moja, kwa hiyo walikuwa na urafiki tu wa kawaida. Lakini ilitokea hali ngumu kidogo kwa dada, alipata shida wakati anasoma. Kwa hiyo alipopata shida wakati anasoma, akawa anaangalia ni mtu gani wa karibu wa kumweleza shida yake. Akampata yule kaka au yule kijana ambaye alikuwa naye, akamueleza shida yake, akamwambia wakati huu sina pesa, sina mahali pa kukaa, na kama nisipoangalia vizuri naweza nikaacha chuo. Yule kaka akasema hamna shida, utakuja kukaa kwangu.
Kwa hiyo wakaanza kukaa yule kijana na yule dada wakaanza kuishi. Ni kitu ambacho ni real kabisa kimetokea kwa chuo cha IFM. Kwa hiyo walipoanza kuishi wale dada na kaka wakaishi vizuri kabisa, wakaenda mwaka wa kwanza vizuri kabisa, wako vizuri, wakaenda mwaka wa pili wako vizuri. Walipofika mwaka wa tatu wako wanaendelea na chuo, ndo wanakaribia kumaliza. Kilichotokea, yule kaka akaachana na yule dada, akaamua kumwacha. Yaani aliamka asubuhi na mapema, kwa taarifa zinavyoonyesha, akamwambia kwamba bwana, mimi na wewe leo basi. Na ukifuatilia sababu haionekani sababu za msingi ni zipi. Kupitia kitu cha namna hiyo tunajifunza. Ni mfano ambao mpaka leo nimeutunza. Nimejua nikienda kumfundisha mtu, nikienda kumuelezea mtu kama ninavyokuelezea, na mimi kuna kitu napata. Ila hayo yote ni matokeo ya utandawazi. Nashukuru sana.
Asante mtazamaji wa Habari Maalum Youth Junction, kipindi kinachoendelea hivi sasa. Nadhani kuna mambo mengi sana kupitia kipindi hiki, na leo tulikuwa tunaangazia athari chanya za utandawazi kwenye upande wa mahusiano, na natumaini umejifunza, natumaini umepata kitu.
Anakuwa anamlenga angalia.
Usiendelee, usiache kutufuatilia na usiache kututazama. Tutaendelea next week, yani wiki ijayo. Ninachotaka tu kusisitiza, tumesema kitu kimoja hapa ni kwamba unapofanya kitu fanya kwa wakati sahihi, mahali sahihi na kitu kilicho sahihi. Asante, ulikuwa nasi EMC UDSM, nami ninayeongea hapa ni Agripa Mvela, muongoza kipindi hiki cha siku ya leo. Endelea kutufuatilia habari maalum kupitia channel namba 12 kwenye upande wa